Nataka nianze na swali hili kwa moja kwa moja kwanza. Mtu akisema Yesu ni mwana wa Mungu anakufuru? Yupo sahihi? Ni sahihi Mkristo kumwita Yesu mwana wa Mungu?
Mimi nitakuwa wazi na tuna mwalimu hapa Theophile.
Ndiyo.
Najua mtangazaji, tunapokuwa kwenye mihadhara huwa muda umepimwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kadiri muda umepimwa hatuna mengi ya kuzungumza kwa undani.
Sawa sawa.
Lakini nitakuwa ninarudi kwenye kitabu cha Efeso sura yake ni ya 4.
Ndiyo.
Efeso sura ya 4, kama una Biblia yako pale, nafikiri kuna jambo nzuri sana ambalo kwenye muadhara tufikie kuisoma, lakini ni jambo ambalo linatufanyikisha sana ili tupate kuendelea katika.
Basi leo tuwe huru zaidi, tuendelee, hata muda tuliokuwa tumepanga tunaweza tukauongeza. Sawa, tuwe huru zaidi. Ni Efeso ngapi?
Tunasema kwenye kitabu cha Efeso 4, anzia tu kwenye 11 utateremka kidogo hapo. 4:11.
Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu.
Simama hapo. Unaona hiyo neno na kumfahamu sana mwana wa Mungu.
Ndiyo.
Lile jambo kwenye mihadhara tuingilie. Ile kumfahamu sana. Yaani mimi nikisema ninamfahamu sana mtangazaji.
Ndiyo.
Yaani kwanza niwe nimejua umri wako.
Sawa sawa.
Pili, niwe nimejua sehemu ambayo unaishi.
Sawa sawa.
Tatu, niwe nimejua nani kazi zako ambazo unazifanya. Eske ni mtangazaji tu au amejihusisha hata na mambo ya siasa, niseme kwa mfano. Pamoja na hiyo ni anasoma shule, familia, ameoa, yani ile kumfahamu sana, yani ni kusema unakuwa na 90% ya kumjua ule mtu sana. Sawa, utamjua 100 kwa 100. Sasa maandiko yanasema kumjua sana mwana wa Mungu. Sasa hiyo kumjua sana ndio watu wengi hawaelewe.
Okay.
Kwa nini? Narudia sasa kwenye swali. Umeuliza, je, kumuita Yesu mwana wa Mungu ni kukufuru?
Kwa Mkristo, kwa sababu tunaona mara nyingi sana watu wanasema huyo Yesu sio mwana wa Mungu, huyo Yesu sio mwana wa Mungu. Wengine wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa je, kwa Mkristo ni sahihi yeye anavyoendelea kumuita Yesu mwana wa Mungu?
Ndio jibu sasa naleta. Kwa kumjua Yesu sana, Tunamjua njia nyingi.
Ndiyo.
Tunamjua kama mwana wa Mungu.
Sawa sawa.
Tumemjua kama kondoo.
Ndiyo.
Tumemjua kama mkate wa uzima.
Ndiyo.
Tumemjua kama maji ya uzima.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Ndiyo.
Tumemjua kama Mwokozi.
Ndiyo.
Tumemjua kama Baba.
Ndiyo.
Tumemjua kama Bwana. Tumemjua kama Mungu. Tumemjua kama Kristo. Yaani hiyo kumjua sana ni kumjua kwa upana. Sasa watu wengi wanamjua kwa sehemu. Sisi tumemjua tu kama mwana wa Mungu na wameishia hapo.
Okay.
Wengine wanasema sisi tumemjua kama Mungu na wanaishia hapo. Wengine sisi tumemjua tu kama kondoo. Hiyo sio kumjua. Kumjua ni kumjua sana, kama vile Paulo anavyosema. Yaani kumjua kwa undani.
Okay.
Unamjua kabla mbingu na nchi haijakuweko. Unamjua mbingu ikishakuwa, unamjua alipokuja duniani. Pale utakuwa unamjua Yesu. Yaani wanaosema Yesu kama si mwana wa Mungu wanakosea, na wanaosema kama Yesu ni mwana wa Mungu tu wanakosea.
Okay. Kuna wale wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu na kwa kule kuwa mwana wa Mungu, kwa hiyo ana asili ile ile ya Mungu, kwa hiyo naye ni Mungu.
Sasa hapo ndio kwenye mada zijazo itabidi kuongea na hao ndugu. Wanasema wamemkubali Yesu kuwa mwana wa Mungu.
Ndiyo.
Kwa hiyo ana asili ya umungu.
Ndiyo.
Yaani naye ni Mungu.
Ndiyo.
Si ni hivyo?
Ndiyo.
Tukiwa tunarudi kwenye kitabu cha Kutoka 23, soma hapo mtangazaji.
Ndiyo. Kutoka 23 ngapi?
Moja tu.
Okay. Sawa.
Kisha tutaruka kidogo, kuna neno itakuwa kwenye 13 hapo.
23:1. Usivumishe habari za uongo.
Kwanza.
Usishirikiane na mwovu kwa kuwa shahidi wa uongo.
Luka 13.
Hapa hapa.
Hapo hapo.
Yaangalieni hayo niliyowaambia, wala msitaje kabisa majina ya miungu mingine.
Sasa simama, msitaje jina
ya miungu mingine.
Sasa Ukishasema kuna Mungu Yesu na kuna Mungu mwingine, wamekuwa wa Mungu wangapi?
Manake wawili, lakini tunasema au tuseme ambao wanafundisha hiyo theolojia wanasema kwamba Mungu Baba ndiye babake wa Yesu. Na hao wapo wote na Yesu naye ni Mungu, kwamba kwenye yale majukumu anajua kabisa huyo baba anamkomandi mtoto, ila mtoto hawezi kumkomandi baba.
Yani tumeenda vizuri, sijui kama niko naeleweka. Tulisajua kumjua sana. Jambo la pili anasema isitajwe jina la miungu mingine.
Kabisa.
Sasa wao wamesema Yesu ni mwana wa Mungu, si ni hivyo? Lakini ana asili ya uungu, naye ana baba. Maana yake wamemkubali kwanza Yesu ni Mungu mdogo. Sinawaza ni hivyo.
Yes.
Sasa akishakuwa Mungu mdogo na Mungu anasema isitajwe jina la miungu mingine. Oh, tukisema neno miungu maana yake ni wingi ya wa Mungu. Kuna Mungu maana mmoja. Miungu yaani ni mbili, tatu na kuendelea. Sasa imesema isitajwe jina la miungu mingine katika vinywa vyenu. Yaani katika kinywa ya mtu ambaye ameamini Mungu anapasha mtaja Mungu huyu mmoja. Sasa ukiwaswali wao wanasema Yesu ni mwana wa Mungu sababu ana asili ya Mungu. Maana yake Yesu naye ni Mungu.
Ndio.
Sasa Yesu akiwa Mungu, baba yake naye ni Mungu. Yaani wanakuwa wa Mungu wawili. Sasa wakiwa wa Mungu wawili hawajashindana na hiyo andiko. Simama, naza wakili kwenenda narudia. Jambo la pili, wamesema Yesu ni mwana na ana baba.
Ndio.
Si ni hivyo? Sasa tukigundua maandiko Yesu ni baba, yaani wamekuwa wa baba wangapi?
Wawili.
Tukienda kwenye Isaya 9:8, tusomee 9:6.
Labda kabla tutasoma ile andiko, nataka kujua Matenda si una baba na huyo baba naye si ni baba na wewe ni baba vile vile.
Ndio.
Kwa hiyo na Yesu si inawezekana ikawa hivyo. Tutasoma hilo andiko lakini si inalo hili inaweza ikawa ina maana hiyo. Labda na itafakari unijibu kabisa alafu niende kwenye andiko. Umesema ni Isaya ngapi?
Isaya 6 9:6 hadi kwenye 8.
Sawa, Isaya.
Hiyo mfano ambao umeleta ni sahihi.
Ndio.
Na ni pale ndipo panakuwa maanguko ya wachungaji wengi kwa hizi zama zetu.
Sawa sawa.
Wako wanachukua mambo ya Mungu, wamekamata Mungu wamemfananisha kama sisi kwa namna yetu.
Ndio. Ndio.
Niseme hivi, mimi nipo hapa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Si nipo, si hivyo ndugu yangu?
Ndio.
Tanzania, da sehemu inaitwa Nairo.
Ndio.
Hivi niko Kongo?
Hapana.
Hivi niko Marekani?
Hapana.
Sasa watu wanapoongelea Mungu, nanifuata, hata ndugu zetu Waislamu watakuwa na ujuzi nataka kwa hili neno.
Ndio.
Watu wanapomwongelea Mungu wanasema kama Yesu ni Mungu, alipokuwa kabulini nani alibaki mbinguni? Kama Yesu ni Mungu, alipokuwa ndani ya tumbo ya Maria, nani alikuwa ameongoza ulimwengu? Yaani wamejua kama vile mimi nilivyo hapa Tanzania, siwezi kuwa Kongo. Kadhalika naye Mungu akiwa fasi moja, hawezi kuwa nyingine nafasi nyingine. Hiyo ni tatizo la kiakili.
Okay.
Wanakosa kujua ya kwamba Mungu ni yote, ndani ya yote na katika yote. Mungu iko hapa hata pa Tanzania, iko huko Rwanda, iko Kongo, iko wa Marekani. Mimi ninaweza kuwa hapa, sawa, na ninafanyikiwa Mungu kuongea na mimi kwa saa hapa tunakuwa na saa 5 na dakika kama 40, 50. Sawa, kwa hii saa, hii muda, na huyo Mungu anaweza kuongea na mimi hapa na anaongea na mwingine huko Marekani na anaongea na mwingine huko Kongo. Huyo huyo Mungu huyu anaongea nchi ngapi? 3, 4, 5, hata zote kwa sekunde hii. Sasa wewe unataka sema imewezekanaje akuwe hapa na akuwe kule? Si unaona kama unataka kamata Mungu kama mimi. Sasa ni pale tena ninarudi swali lako. Unasema inawezekana kwa ujuzi ya wanateolojia kusema ya kwamba Yesu naye ni baba, sababu kama mimi hapa ametuzaa, mimi hapa mimi ni baba na nina baba.
na una baba
Sasa hiyo ndio mfano umeleta ambao inatuelekeza katika hiyo sehemu. Lakini tukirudia kwenye uhalisia wa maandiko, Uhalisia wa maandiko, Yesu hakuitwa huyo Mungu Baba, haiko Mungu wa Yesu tu.
Ndio. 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 Okay.
Ni Mungu wa Yesu, ni baba wa Yesu na ni baba wa sisi.
Ndio. Okay.
Yesu ni baba wa milele.
Okay.
Sijui umenielewa hapo.
Hapo umenichanganya kidogo.
Nirudie hivi, tusije tukachanganya, sababu hapa tunatafuta mwangaza.
Ndio. Sawa.
Hiyo neno tunasema baba, baba yake na Yesu.
Ndio.
Sawa? Kisha tunasema na Yesu naye ni baba. Si ndio umeleta kusema mimi ni baba na nina baba yangu.
Ndio.
Hiyo ndio mfano umeleta. Sasa mimi najibu hivi, Kuna huyo ambao tunasema baba yake na Yesu.
Ndio.
Na sisi tunamuita nani? Huyo Mungu aliyezaa Yesu kwa swali lako unamuita nani?
Namuita Mungu wangu na ni baba yangu.
Maana mnamchangia pia wewe na Yesu.
Kabisa.
Sawa?
Na ni kwa maagizo ya Yesu huyo.
Samani. Kisha huyo huyo Yesu anakia kuwa baba. Ni pale nimesema Yesu sio baba sababu ni baba kwetu. Yesu ni baba wa milele.
Okay.
Hiyo neno sijui umeelewa. Yesu sio baba kwetu, lakini Yesu ni baba wa milele.
Okay.
Sasa Yesu akiwa baba wa milele, maana yake Yesu ni baba. Pale ninaenda kujibu hivi.
Ndiyo.
Utofauti ya mimi na Yesu ni mkubwa.
Ndiyo.
Na nielewa vizuri.
Ndiyo.
Na ni pale tutachie hiyo andiko, najua wasikilizaji wataisoma, lakini kuna andiko mbili tutaniruhusu niisome ili tupate mwangaza kidogo kwa lile swali.
Ndiyo. Sawa.
Sawa, hapa tukiwa kwenye miadhara, chukua Bible mtangazaji.
Nikusomee ngapi?
Tukiwa kamata kwanza kitabu cha Ezekieli.
Ndio.
Kuna neno nzuri pale ambayo huwa inaweza kuwafanya wasikilizaji wetu wawe na ujuzi wa kujua.
Okay, Ezekieli.
Tunaenda kwenye Ezekieli, samani nisiende mbali sana.
Ndio.
Tunakamata Ezekieli 12:28.
Okay, mstari wa 28 anasema hivi.
Ndio.
Basi uwaambie Bwana Mungu asema hivi.
Nani?
Bwana Mungu asema hivi.
Huyo Bwana nani nani?
Mungu.
Bwana Mungu asema hivi. Yaani ikisemwa neno Bwana ni Mungu.
Okay.
Sio kama nimeeleweka vizuri. Sasa ili tupate uhakika ya lile neno katika hiyo hiyo Bible ambayo tunaoitumia, tukienda kwenye hiyo hiyo kitabu cha hiyo Ezekieli, lakini tusiende tu kwa Ezekieli, tukamate tu andiko la pili.
Ndio. Ndio.
Bwana Mungu, si ndio imesema kwenye Ezekieli.
Ndio.
Sasa turudie kwenye Matendo kwenye Yohana 20:28. Bwana ni nani?
Yohana 28. 20:28.
20:28.
Sawa, mstari wa 28 anasema hivi.
Ndio.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwenye Ezekieli imesema Bwana ndiye Mungu.
Ndio.
Si ni hivyo? Sio kwenye Ezekieli nasema. Yaani hiyo cheo ya ubwana anayepaswa kuwa nayo ni Mungu.
Sawa sawa.
Sasa kwa sababu lilikuwa limeandikwa kwenye vitabu vya manabii, Tomaso alipomuona Yesu akawa amekumbuka lile neno kwamba limetimizwa, akamuita Yesu Bwana wangu na Mungu wangu.
Ndio. Ndio. Okay.
Bwana wangu, hapana Bwana wangu na mwana wa Mungu. Sijui kama nimeeleweka.
Nakuelewa.
Sio Bwana wangu na mwana wa Mungu, bali amesema Bwana wangu na Mungu wangu. Wakati kwenye kitabu cha Ezekieli kilisema ya kwamba Bwana ndiye Mungu.
Okay.
Naelewa vizuri?
Ndiyo.
Sasa ile kujua kama kuko habari ya baba na mwana. Sasa hapa ndio kuna ugumu ya watu kutokuelewa Yesu kwa undani.
Okay.
Je, kama niko pamoja na wewe?
Tupo pamoja.
Maana yake niwaambie ndugu zetu wasikilizaji, baba ambao wako wanamsema huyu baba, kuna siku atakuja kumjua kama ndiyo Yesu, lakini itakuwa nyuma.
Ndio. Ndio.
Sasa ni neema wangemjua kwa leo kwamba Yesu ni baba wa milele, Mungu mwenye nguvu. Sasa kwa nini Yesu awe anatumia neno baba ni mkuu kuliko mimi?
Ndio.
Ninaenda kwa baba. Sio ni maswali ambayo iko kwenye Biblia ndugu yangu.
Ndio.
Lakini twende na unabii.
Sawa sawa.
Twende na unabii.
Ndiyo.
Kamata kwanza hiyo kitabu cha Yohana 1:42.
Yohana Yohana 1:42.
Tuanzie Ndio.
Sawa, 42 nasema Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa.
Shuka, kuna hujafikia kwenye neno.
Kesho yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro.
Ndio.
Filipo akamwona Nathanaeli, akamwambia, tumemwona yeye aliandikiwa na Musa katika Torati na nabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti.
Ndio. So nasikia Filipo anampatia taarifa ndugu yake kwamba amemwona Yesu mwana wa Yusufu.
Ndio.
Kwa sababu alijua ya kwamba aliyekuwa amemposa Maria alikuwa ni Yusufu.
Sawa sawa.
Si ni hivyo?
Ndio.
Tukienda kwenye kitabu cha Mathayo watakwambia kwamba Yesu ni mwana wa Adamu.
Ndio.
Kwa sababu gani ni mwana wa Adamu? Naomba watu wajue. Ukienda kwenye hiyo Mathayo watakwambia Yesu ni mwana wa Daudi.
Okay.
Sasa iko wapi Yesu kumzada azaliwe na baba Daudi, baba Adamu, baba Yusufu, anakuwa na Mungu na akuwe baba? Lakini inaomba kujua kwa nini itumike neno baba wa Yesu.
Okay.
Baba wa Yesu.
Ndiyo.
Baba wa Yesu. Hiyo ndio kitu ambao sasa watu inahitajika waikale, wafunzwe, wajue kwa uzaidi.
Okay.
Asante.
Sawa, mimi nashukuru sana kwenye hilo swala. Lakini nilikuwa natamani sana nijue kwa sababu tunasema vile vile mnasema pamoja na mafunuo lakini tunasoma Biblia.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kuna vitu natamani nijue hasa kuhusiana na haya mafundisho ambayo tayari yanafundishwa kwamba Yesu ndiye Mungu yeye mwenyewe, hakuna mwingine.
Ndio.
Tuanze kwanza, kwani Yesu kabla hajaja duniani sisi hatujamjua. Yeye alikuwa wapi na alikuwa nani na alikuwa na nani? Aliumbwa, hakuumbwa, alitokeaje tokeaje huyo Yesu yeye kama yeye? Na yeye tupate maandiko hapa na ni nani anatufundisha kuhusiana na huyo Yesu kabla hajafika kwetu.
Asante. Bila shida takuwa najibu kwa sehemu mchache kisha ndugu atakuwa anaongezea.
Ndio.
Kabla ya mambo yote kuna ufunuo ambao pia tungeipea watu waelewe.
Ndio.
Ni kujua kwanza kabla ya mbingu na nchi kuwepo, Mungu alikuwa wapi?
Sawa.
Sio ni swali.
Swali yangu ni Yesu sio Mungu.
Samahani, mimi sijaenda kule, ninaenda kwenye pointi.
Sawa.
Mbingu na nchi imeumbwa na mbingu njo kwa Mungu.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa swali inakuja, kabla Mungu hajakaa kule kwake mbinguni, ili kabla Mungu hajaumba mbingu ili pawe kwake, alikuwa wapi?
Ndio. Kuna wengine wanasema alikuwa kwenye milele.
Huko kwenye milele ni wapi? Sasa hiyo ni maswali tukatia hapo, ni jambo la kuzidi kuongeza kwa wakati.
Sawa.
Lakini Mungu kuweko kwake ni yeye mwenyewe.
Ndio. Sawa.
Hana mwanzo na hana mwisho, bali anaitwa tu niko.
Ndio. Ndio.
Yaani niko ni muda wote ipo pale.
Sawa.
Sasa huko katika kuwa kwake,
Ndio.
ndugu zetu wanaposema Yesu ni mwana wa Mungu, maana yake ana asili ya Mungu, ni kusema Yesu ni Mungu mwana.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa usemi mwingine, mtoto wa Mungu.
Yaani mtoto wa Mungu. Ndio.
Tukisema mtoto wa Mungu si ni Mungu mwana.
Ndio.
Tukisema mtoto wa Ejide si ni mwana wa Ejide.
Ndio.
Si ni hivyo? Sasa hapa tutakuwa tumerudia kwenye maandiko.
Sawa.
Kwenye kitabu cha Isaya 43 ukienda kwenye 10:11, Mungu mwenyewe amesema, kabla yangu mimi Mungu hapajaumbwa Mungu mwingine na hapajatokea, hapajaumbwa na hapajatokea Mungu mwingine kabla yangu.
Ndio. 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 Sawa. Okay.
Hiyo neno imeingia kwenye vichwa vyetu nafikiri mtangazaji.
Na naiamini kabisa.
Sasa huyu Mungu aliyekuwa peke yake kabla ya vitu vyote kuwepo, swali limekuja sasa, huyu Mungu huyu Yesu sasa alikuwa wapi?
Ndio. Ndio.
Hapa ndio nafikiri ndio kwenye swali lako lina base hapa.
Wakati Mungu najua tayari alikuwepo, sina shida sana na kuhusiana na Mungu.
Ndio.
Nina shida na Yesu kuwa ndiye Mungu. Ndio maana nauliza yeye Yesu alikuwa wapi? Alitoka wapi? Labda tuone kwa maandiko gani?
Kabisa jibu liko wazi na ni kitu ambacho nitaisema kwa ufupi.
Ndio. Ndio.
Kuna tofauti ya ule mwili ambao umekuja ulimwenguni.
Ndio. Oh, mwili sasa. Kabla tujafika kwenye mwili, nyuma yake nataka.
Huyo. Si huyo mwili ndio umeitwa Yesu. Sababu ukirudia tangu kitabu cha Malaki 1 hadi urudie kwenye kitabu cha Mwanzo, jina la Yesu haipo.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini rudia kwenye Mathayo 1 uone sasa kwenye jina la Yesu linatokea 21. So unasikia, nao utazaa mwana, nao utamwita jina lake Yesu.
Okay. Ndio.
Mwana atakayekuja ndio atakayezaliwa ataitwa Yesu.
Ndio. Ndio. Okay.
Nafikiri tuko pamoja.
Ndio.
Yaani ile mwili ambayo itapita katika tumbo, itatoka katika Maria, ambayo ndiyo mwili yenye Mungu atavaa ili akuje kudunia, itaitwa Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ukirudia kwenye Wakorinto wa pili 5:19 inasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo ili kupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
Okay. Ndio.
Yaani huyu Mungu ambaye ni roho asiyekuwa na mwili, alipokuja na mwili Hiyo mwili ikapangwa jina Yesu.
Ndio.
Lakini ukitafuta jina halisi kwenye kitabu cha Ufunuo aliitwa Neno.
Okay.
Sasa unakuta ili jina Yesu alikutumika mumbingu. Ili jina Yesu alikutumika kwenye Agano la Kale. Jina Yesu ni jina ambayo imetumika wakati anatoka kwenye tumbo ya Maria. Anaitwa sasa Yesu. Maana yake mkombozi. Yaani jina ya Yesu inamaanisha tu mkombozi.
Okay.
Sijui kama niko naeleweka mtangazaji.
Nakuelewa.
Yesu maana yake mkombozi. Lakini kabla ya Mungu hajakuja kukomboa dunia, jina Yesu haikuwepo. Maana yake nipunguze kwa usemi niseme ya kwamba Yesu ni ile mwili yenye Mungu alivala ili akuje komboa ulimwengu.
Okay.
Ikaitwa Yesu, ile mwili yetu
Okay. Kwa kifupi, Yesu kabla ya kuzaliwa hakuwepo.
maana ile jina Yesu haikukua na ile mwili Yesu haikukua.
Ndio.
Mwenye alikuwa tu ni Mungu
Na Mungu alikuwa yeye peke yake.
peke yake. Amesema
Hakuwa na majadiliano na watu wengine. Yaani na watu na hakuwa na majadiliano na Yesu wakati kabla huyo Yesu hajaja huko duniani.
turudie kwenye
Yeye Mungu mwenyewe kule mbinguni hawakuwa na majadiliano yoyote kati ya yeye na Yesu.
tuchukua basi Bible mtangazaji. Najua ni mambo ya dini, Biblia itakuwa inatupatia.
Sawa. Sawa. Hawajaongea lolote.
Hiyo ni swali nzuri sana.
Ndio.
Na huwa tutaifafanua ijibiwe. Kamata kitabu cha Isaya ndugu yangu.
Sawa. Isaya ngapi?
Kamata 44:24.
Isaya 44:24.
Kabisa.
24 anasema, Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu.
Alitanda mbingu, alifanya vitu vyote.
Peke yake. Peke yake.
Shuka hujamaliza.
Nienezaye nchi, ni nani aliye pamoja nami?
Ndio swali anauliza sasa wale ambao wenye wanaosema ile usemi yako.
Ndio.
Nyinyi mnaosema kuna yule ambaye tulichangia naye kazi ya uumbaji.
Ndio.
Nimeeneza vitu peke yangu, nimetanda kila kitu peke yangu, nimeumba peke yangu. Swali inakuja sasa, ni nani aliyekuwa pamoja nami katika hiyo kazi?
Okay.
Wakati tukirudia kwenye kitabu cha Mwanzo 1, tukianzia kutatu na kumaliza ile kitabu cha Mwanzo yote, utakuta Mungu alipokuwa akiumba alikuwa anasema mbingu iwe, mbingu inakuwa, ardhi iwe, ardhi inakuwa.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kitu tu ambacho Mungu amegusa kwa usemi wa unabii wa Biblia ni mwanadamu, lakini vingine vyote aliviumba kwa kutumia usemi. Yaani kwa hakika Mungu hajashindwa kufanya kitu ili asaidiwe, ila ameumba kila kitu peke yake bila kusaidiwa kwa mujibu wa Biblia. Sasa kuna sijui mnasemaje kwa Kiingereza confusion. Confusion.
Kuchanganyikiwa tuseme.
Kuna kuchanganyikiwa cha andiko moja ambao na wewe utaisoma ndugu yangu kwenye kitabu cha Isaya 6.
Ndio. Ndio. Isaya 6.
Hiyo andiko ndio wachungaji sasa wanabezi na wamepotelea hapo.
Isaya 6 ngapi?
Anzia moja tu, utaenda polepole mwenyewe tena uisome vizuri watu wakusikilize.
Katika mwaka ule
Hii ndio andiko inafanya watu waseme mbinguni palikuwa na majadiliano ili Mungu kabla Mungu hajakuja kuokoa ulimwengu, imesemwa kwa akili za wachungaji wanaotetea utatu na uwili, wanasema Mungu, Yesu na Roho na malaika walikaa kwenye kikao.
cabinet.
Twende sasa usikie andiko.
Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nilimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Kabisa. Twende.
Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Maserafi 6.
Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka.
Ndio. Ndio. Twende.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Ndio.
Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi.
Ndio.
Ndipo niliposema, ole wangu, ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme, Bwana wa majeshi.
Nani kasema hapo? Isaya ule kama nabii. Ndio. Kabisa. Ndio. Maliza Isaya yule ameongea.
Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake.
Ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu.
Kabisa.
Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa.
Ndiyo.
Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu?
Bwana akisema, Na ataenda kwa ajili ya wanani? Hapa ni Isaya anasema, akasikia sauti Bwana amesema, ni mtume nani na ni nani atakayeenda kwa ajili yetu?
Ndiyo.
Yaani sisi wana wa Israeli, kwa hali tumekuwa, mjumbe gani Mungu amejiswali amtume kwetu? Twende.
Ndipo niliposema mimi hapa nitume mimi.
Ndio andiko sasa wachungaji wanasema aliyesema mimi hapa nitume, wanasema ni Yesu.
Hao watakuwa si wasomi wa theolojia labda, lakini ile andiko sinanoga wanatafsiri kwamba ni Isaya ndo alisema nitume mimi.
Sasa hii sasa wewe uende waulize sasa andiko gani limesema Mungu amefanya kikao akauliza nani ataenda kufanya ukombozi? Amuna. Hiyo ndio andiko wameisomea watu.
Okay, wanatoaga andiko hili hapa ambalo wanalitoa wao La Galatia 4:4 mpaka 6.
Tupe ingine Ndio. Ndio.
Wao wanasema hivi, Galatia 4 Ndiyo.
4 hadi 6. Twende.
Wagalatia 4:4 mpaka 6 anasema, lakini ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria.
Ndiyo.
Labda sasa baadaye tu tutamtafuta huyo mwanae ni nani, najua hata wewe mwenyewe unajua huyo mwanae ni nani.
Kabisa.
Ndiyo.
Swali lako lilikuwa linasema kuhusu walikaa walijadiliana.
Kujadiliana, yani Mungu na Yesu hawajawahi kuongea,
Hawajawahi kukaa wajadiliane.
Okay.
Lakini kwa kudanganyia, nimekwambia hiyo Isaya ndio wamekuwa wameibania kusema hiyo kikao ilikuwa. Nashukuru kwanza hata mtangazaji unasema ni wasiokuwa na ujuzi katika usomi wa Biblia ndio wamebania hiyo andiko.
Ndiyo.
Sasa tumerudia kwenye kitabu cha Wagalatia ambao wao wamesema ya kwamba hii ndio imekuwa kama vile kichaka ambacho wao wamejifichia kwa kutetea kwamba habari ya umwana na Mungu Na baba.
Na baba. Mwana na baba.
Asante. Nitakuwa ninajibu hivi.
Ndiyo.
Kiukweli katika habari ya ukombozi, si najua ukombozi, Mungu amekomboa kwa wakati nyingi, lakini kuna ukombozi mbili inayojumuisha jumuiya ya watu.
Ndiyo. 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 Okay.
Ukombozi wa kwanza ni ile alifanya na Israeli kuwatoa Misri kuwapeleka Kanaani.
Ndiyo.
Si ni hapa alimtumia Musa.
Ndiyo.
Sasa Mungu ilibidi tena mwenyewe aje kufanya ukombozi katika ulimwengu.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo.
Wasikilizaji na wachungaji wenzangu, muwe mnanisikia.
Ndiyo.
Mungu ni roho.
Okay.
Kwa mujibu wa kitabu cha Yohana 4:24, Mungu ni roho.
Okay.
Tunapozungumzia kwamba Mungu ni roho, tunapata uhakika ya kwamba roho haina mwili ya udongo ambayo itakuwa na damu na nyama na mfupa.
Ndiyo. Sawa sawa. Ndiyo.
Si ni hivyo?
Ndiyo.
Sasa ilibidi Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe kama mkombozi akuje ili akomboe.
Ndiyo. Ndiyo. Okay.
Lakini ili akuje, yeye ni roho.
Ndiyo.
Sasa kwenye kitabu cha Mika 1:3 ikasema Bwana ametoka mahali pake patakatifu na kupakanyaga.
Ndiyo.
Soma msomaji.
Mika
1:3.
Sawa. Okay. Mstari wa 3 anasema, kwa maana angalieni Bwana anakuja akitoka mahali pake, naye atashuka na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka.
Mungu anatoka mahali pake.
Ndiyo.
Yaani si huko mbinguni, mahali ambapo yeye amejitengeneza, au anasema kwenye Isaya mbingu ndio kiti yake inakaa.
Ndiyo.
Sasa lakini unabii nasema Mungu ametoka na anakuja na kukanyaga
mahali pa juu palipoinuka.
Atakanyagia ardhi.
Ndiyo.
Sasa Mungu ambaye ni roho hana mwili.
Ndiyo.
Na kitu ambacho kinahitajika kikanyage ni mwili. Ilibidi atafute mwili ambao atakuja nao.
Okay.
Ukikumbuka kwenye kitabu cha Mwanzo alipomwendea Abrahamu, maandiko yanasema Abrahamu alikuwa amekaa chini ya mti wa mtende, akaona watu watatu.
Ndiyo. Ndiyo.
Alipowaona akawakaribisha kwake. Ukisoma hiyo context inasema ya kwamba huyo mmoja katika wale watatu alikuwa ni Mungu, huyo Baba, lakini alikuja kwa mfumo wa mwili ya malaika.
Unaelewa vizuri? Yaani Mungu anapotaka kutoka mahali pake na kuwaendea wanadamu, Mungu anavala mwili aidha ya malaika au ya binadamu. Naelewa vizuri? Sasa kwa Abrahamu alivaa mwili ya malaika. Malaika Abrahamu akamuona tu kama malaika. Lakini walipokuwa wakienda Misri, maandiko yanaongea vizuri ya kwamba samani walipokuwa wakienda Sodoma, walipokuwa njiani Bwana akatoka akarudi. Wawili njoo wakaenda Sodoma kufanya uangamizi wale malaika. Me Bwana alikuwa amewaacha. Sasa yani kama tungesema Mungu hawezi kujitokeza kwa mfumo mwingine kadiri jinsi anavyokuwa. Tumemwona amekuja kwa njia ya mwili ya malaika. Lakini alipo sasa taka kuja ulimwenguni kwa mujibu wa ile kitabu cha Mika, atatoka kwake na kukuja. Ilibidi atafute mwili yenye atavala ili akuje duniani na akanyage kuulimwengu. Ndio maana ya malaika sasa kumujia Maria na kumwambia utachukua mimba, utazaa kitu ambacho ni kitakatifu. Yaani katika tumbo ya Maria Mungu alienda twala tu mwili yenye itakuya kudunia ionekane.
Yaani kuna naona kama umeenda mbali sana. Nazungumzia kwenye ile andiko ambalo linasema ulipofika utimilifu wa wakati Mungu alimtuma mwanae. Nikisoma tu ile andiko naona kwamba mwanae na Mungu alikuwepo tayari. Yaani Mungu wapo tayari na mwanae. Kwa hiyo akamtuma. Sio kwamba yeye baada ya kwamba sijui ndo amezaliwa, labda kama wewe ulivyozaliwa baadaye umekuwa Mungu kafanya vipawa vyake sasa hivi upo. Lakini yeye maana yake walikuwa kwanza wote, lakini akamtuma mwanae aje azaliwe na mwanamke. Na wewe mwanae tunaona ni Yesu. Kweli malaika Gabriel kaenda kamtokea Maria, Maria baadaye kamzaa Yesu kama hivi tunavyosema. Sasa ndio ninachosema hapo. Wakati tunasema, naposema pale labda walijadiliana au waliongea, ni kwamba alimtuma kwamba nenda. Ehe, sasa alimtuma hivyo kwamba nenda. Kama alimtuma nenda, maana yake hiyo inamaanisha kweli baba yupo na mwana yupo.
Nafikiri pale nitakuwa najibu kwa ufupi.
Na hiyo maana yake ilikuwa ni huko huko mbinguni. Sio kwamba huyo mwana alikuja huko, alikuja tu huko duniani bila sehemu kutoka. Maana yake ilikuwa kule kule kabla maana yake hajaondoka, yupo pale pale, yeye yupo na Mungu yupo, baadaye akasema wewe nenda.
Wewe nenda. Asante. Acha niwe ninapunguza kwa usemi ya kusema hivi kwamba ile neno Mungu kamtuma, nafikiri ndio kama
kabisa hilo ndio linanipa kabisa, kuna mwana hapa ambaye anatuma na baba.
Hiyo neno kamtuma. Nafikiri hiyo neno kutumwa haijakuwa na umaana ya kama vile mimi ningemtuma mtoto wangu.
Na hiyo natamani ningeweka mfano hivi.